Unazungumza na nafsi yako, kwa sababu utainuka tena, utashangilia tena. Unajua, you shall overcome. Unazungumza na nafsi yako, naiuliza nafsi yangu, mbona kusononeka? Mbona uko chini hivi? Msifu Mwenyezi Mungu, muangalie Mwenyezi Mungu. Kuna version hii ambayo inasema hivi, nimependa neno hapa. Version hii inasema hivi ya kwamba kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu. Unajua, unaposononeka mara nyingi itajionyesha kwa uso. Unaweza ukajaribu kukazana kukazana, but kuna mahali patafika inajionyesha tu kwa uso tu, inajianika tu kwa uso, inajiandika vizuri. Tunaona kusononeka katika uso wako. Maana kama moyoni mwako hauna furaha, basi uso utaonyesha, uso utazungumza, uso utakosa afya ya, kwa sababu ndani unaumia. Unajua, ndani unaumia, ndani uko na maswali mengi sana, ndani unasononeka. Kwa hivyo kule kusononeka kunaanza kujiandika kidogo katika uso wako, na uso pale unakuwa hauna nguvu, uso unakuwa hauna amani, hauna ile afya nzuri. Biblia mwandishi anasema hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu aliye afya wa uso, aliye afya ya uso wangu. Do you know ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua kutupatia afya? Do you know ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua kukurembesha? Ya, anajua kurembesha uso wako. Haleluya! Anajua kukurembesha. He is your beautifier. Na kwa hivyo wakati ambapo moyo wako umesononeka, wakati ambapo moyo wako uko chini, wakati ambapo hali yako ni ngumu, unashindwa na kujielewa, kuna Mungu ambaye anakuja, anaondoa ile kusononeka, anaondoa kilio, analeta furaha, anatengeneza uso wako, unaanza kung'aa, na unapong'aa utukufu unamrudia Mwenyezi Mungu.